Huyu Lionel Christian Ateba Mbida mpaka sasa tayari ameshapachika mabao 5 katika mechi 7 ambazo timu yake imecheza, huku yeye akiwa amecheza mechi 6 tu kati ya hizo 7. Timu yake imepachika mabao 11, yeye amepachika mabao 5. Maana yake ni nini? Mchango wake wa mabao ndani ya klabu ya Douala ni asilimia 45.454545 to infinity, around asilimia 45. Yuko kwenye kiwango bora sana. Ana mwili wa kutosha kuweza kupigania mipira ya juu, mipira ya chini, lakini pia migongano kwa ujumla na mabeki wa timu pinzani. Yeye ni mshambuliaji wa kati. Guu lake lenye nguvu ni la kulia, anamudu pia kucheza akitokea pembeni kulia kama winga wa kulia, lakini pia winga wa kushoto kwa maana ya kuwa kama inverted winger, kwa maana ya kutokea kushoto akitumia mguu wa kulia au yana cut in, anaingia ndani kuweza kuliona lango la wapinzani na kupiga shoot kwa mguu wake wa kulia curving ili afunge. Lakini miongoni mwa sifa zake kuu, mbali na kuwa mzuri katika kupachika mabao, mchezaji huyu Lionel Christian Ateba Mbida ana sifa moja ambayo washambuliaji wengi wa namna yake wamekuwa wakiikosa. Nayo ni ipi? Ni uwezo mkubwa wa kupiga chenga, kuwaacha wachezaji wawili watatu. Huyu Lionel Christian Ateba Mbida huwa hashindwi. Ndio. Kwa sababu gani? Mojawapo kati ya matukio yanayokumbukwa sana ni msimu tu uliopita, kwa maana msimu wa soka kule nchini Cameroon, lakini ilikuwa ni Januari mwaka huu, akiwa katika klabu yake ya PWD, wakati ikicheza katika mechi mojawapo ya ligi mzunguko wa pili dhidi ya Renaissance. Katika mechi hiyo Januari, ilikuwa Januari mosi, yes, kufikia dakika 40 matokeo yalikuwa bila bila, lakini huyu Ateba alifanya kile ambacho kiliwacha watu midomo wazi. Alipata mpira katika dakika 40 kuelekea kufikia mapumziko, dakika 5 kabla mapumziko, aliwapiga chenga za hatari mabeki wanne wa Renaissance na kisha akatoa pasi nzuri sana kwa Mulu Mohamed, kiungo wa timu yake ya PWD aliyokuwa akichezea. Mulu wakati akitaka kufunga akawahiwa, akachezewa follow, ikawa penalti ambayo walifunga na ndio likawa bao pekee. Lakini hata kipindi cha pili kilipoanza, katika tukio mojawapo aliwakusanya tena mabeki wanne wa Renaissance akawapiga chenga na kubaki na kipa, lakini kwa bahati mbaya kwake alikosa bao hilo. Ni baadhi ya matukio yanayoonyesha namna gani yeye alivyokuwa mzuri, bora sana katika kupiga chenga, tofauti na washambuliaji wengi ambao majukumu yao na umahiri wao huwa ni pamoja na kulipa mgongo lango la wapinzani, kupata mipira, kufanya ile delaying, kuchelewa na mpira ili kusubiri wenzao waje, halafu anaachia mpira, yeye anakwenda pembeni kulia, pembeni kushoto kupokea pasi nyingine ili afunge ama kukimbia nyuma ya mabeki. Lakini yeye pindi anapoona wenzake wako mbali, anao uwezo wa kuchukua mabeki wawili watatu na kulielekea lango na kufunga inapobidi. Huyu ndiye Lionel Christian Ateba Mbida ambaye licha ya kwamba Kamerun imejaa nyota wengi wanaocheza soka la kulipwa nje ya Kamerun, hususan kule barani Ulaya, lakini mwalimu Rigobert Song katika kuita kwake wachezaji 24, yeye alikuwa ndio pekee anayecheza katika ligi kuu ya Kamerun kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa Kamerun kucheza mechi mbili, ile waliocheza dhidi ya Mauritius na nyingine watakaocheza Jumanne dhidi ya Libya. Katika mechi hiyo dhidi ya Mauritius, of course, Kamerun walishinda mabao 3-0. Yeye alikuwemo kikosini ingawa hakucheza, huyu Ateba. Sasa